Wapo.
Yes.
Lakini vituko utakavyofanyiwa utajuta kutunzwa.
Amen.
Naongea na watu hapa leo, eh?
Amen.
Yaani mimi nimetoka nyumbani kwetu nikiwa nimenyooka. Nimenyooka, nimenyooka. Yaani unavyonyoka, nilikuwa nimenyooka, eh? Alafu unajua mimi nimeolewa naye, kuna mtu nilikuwa nimemkataa yule kaka mwenye hela. Nikaja nikaolewa kwa heshima tu nikakupenda.
Yes.
Aya, ondoka, rudi kwake.
Amen.
Unamwoa mtu anakutishia kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Yes, Prophet.
Sasa isiwe shida, ng'oka kwangu rudi kwake.
Yes, amen. Hallelujah.
Unajua yule dada mimi nilimwacha tu, nilimwacha mapapa sili, nikafikiri kwamba wewe utanipa amani, baba, haina shida. Niache, nenda kwa yule dada.
Amen.
Mambo ya kutishiana muda ni mchache.
Yes.
Kwani tunalala moyo juu juu, lala kwa amani wewe.
Amen.
Si kama naongea na watu hapa leo.
Thank you.
Si naongea na binti, usichumbiwe na kaka ambaye atakaye kuwekea moyo juu juu.
Amen.
Yaani juu juu juu. Ukiona mtu anasha kuweka moyo juu juu, jaribu kwanza ukiingia kwenye mahusiano. Mkiingia kwenye ndoa, atakufanya nini? Amani ya moyo wako ni ya maana kuliko fedha za kukutunza.
Amen. Thank you. Yes, Papa. Amen.
Where there is no peace, there is no enjoyment. Anaweza akawa na hela nyingi lakini no peace.
Yes.
Anaweza kuwa na magari makubwa, no peace.
Amen.
Unanielewa ninachosema?
Yes, Papa.
Kimbilieni. Kimbilieni kwenye hela. Mtakuja kuniambia. Can I tell you something?
Yes, Papa.
Unaweza ukaolewa na tajiri ukaishi miaka 3 kwenye ndoa ukafa.
Yes.
Ukaolewa na maskini ukazeeka bibi kikongo miaka 100.
Hallelujah.
Chagua.